Wale nao walishalipwa kwa viwango ambavyo havikuwa vikiwaridhisha. Kwa maana hiyo, mara baada ya kuboreshwa kwa sheria ya kikokotoo kile kipya, ilibidi turudi kuanzia alipostaafu na kuanza kuwalipa arrears zao na kuanza kuwalipa mapunjo yao yale ambao walikuwa wamepunjwa, sasa at least wafikie kupata nafuu ya maisha. Nao katika wale waliokuwa wamelipwa moja kwa moja na sisi kama PSSSF ni 3364 ambao ni 2%, malipo yao ni 2%. Lakini wale wa 7% waliolipwa kutoka serikalini ni 9803. Kwa hiyo katika kundi hili palikuwa na jumla ya wastaafu 13167 ambao jumla yao walipwa bilioni 103. Kwa katika eneo hili kwa ujumla wake tumeweza kulipa jumla ya bilioni 126 kwa wastaafu wa kategori hizo zote mbili. Lakini kwa ujumla mfuko wetu uko vizuri, uko imara. Nafikiri wiki tatu zilizopita mlimsikia Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete akiongelea kuhusu stability ya mfuko. Tunapoongelea jinsi ya kuwalipa wastaafu figa zote hizi na tuteteleki, basi muwe na uhakika mfuko
Mfumo wa kidijitali ni mzuri sana kwa wanachama wetu, na mfumo huu msingi wake ulikuwa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma kwa mwanachama na kupunguza malalamiko. Ukiangalia kwamba katika ulipaji wa mafao, moja ya sababu ambazo ilikuwa inapelekea kuchelewesha kulipa kwa mafao ni nyaraka na taarifa za watumishi. Sasa kwa PSSSF kidijitali imewapa nafasi mtumishi, imempa nafasi mwanachama, imempa nafasi mwajiri. Wote wanaweza kuingia kwenye mfumo. Mtumishi mwenyewe anaingia kwenye mfumo, mwajiri anaingia kwenye mfumo. Kwa maana kwamba mwanachama amepewa nafasi ya kuangalia taarifa zake kwenye mfumo, kurekebisha taarifa zake kwenye mfumo na kuomba madai yoyote. Yaani tumemrudishia hii mwanachama mkononi mwake, na anaweza kutumia simu ya mkononi, anaweza kutumia iPad, anaweza kutumia laptop au akatumia desktop. Hizo zote ni njia rafiki kwake. Anaweza akaomba mafao wakati wowote, anaweza akarekebisha taarifa zake, anaweza akaangalia michango yake. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kabisa hii changamoto ya ucheleweshaji wa mafao ambayo ni tatizo lilikuwa kubwa kidogo kwetu kama mfuko na kama kanda, tunaamini kabisa wanachama wetu wakijua vizuri huu mfumo na wakautumia, utatusaidia hata sisi kama mfuko kulipa mafao kwa wakati.
Kwa hiyo tunajisikia fahari sana sisi Morogoro Press Club kuwa wa kwanza katika tukio hili. Niwaahidi tu kama ambavyo mliniona hapo mwanzo, nilikuwa na wainsist wanachama wenzangu kwamba pamoja na haya ambayo tunayafanya ambayo ni ya mahusiano, lakini lengo kubwa ni kwenda kufanya coverage. Twende tukakave zile takwimu ambazo tumepewa hapa na Mwakifulefule pamoja na timu yake, atueleza kwamba mpaka sasa wametoa mafao yanayofikia karibu bilioni 126. Hizo ni pesa nyingi, lakini zinatolewa na mfuko, si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe twende tukafanye cover.